Nyanja TV habari. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema leo kimefanya maandamano jijini Mwanza. Maandamano hayo yameanzia katika barabara ya Buhongwa na kuelekea katika mitaa yote ya jiji la Mwanza. Na tulipata nafasi ya kufanya mahojiano na ripota wetu Neema Po kutoka maeneo ya jiji la Mwanza, naye alitueleza haya kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika maandamano hayo, na vile vile pia tulimpata mmoja ya waandamanaji na kutujuza pia mengi ambayo yameendelea katika siku hii ya leo huko jijini Mwanza.
Ujio wa Mbowe ulikuwa ni mzuri sana kwa kweli, amepokelewa vizuri na wananchi wa Mwanza, National Mwanza. Wananchi wamempokea kwa furaha zote, maandamano yamekaa vizuri, watu tumeandamana vizuri kwa amani zote kabisa, na pia tulikuwa tuna mabango kuhusiana na tozo. Watu wamefunga barabara kwa kweli, na watu wa barabarani wametii, usalama ulikuwepo, amani ilikuwepo ya kutosha. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, naamini kwamba mambo yatakaa sawa kabisa.
Wamepitia katika barabara zipi katika jiji la Mwanza hapo kwa ajili ya hayo maandamano?
Barabara lililofurika ni hili barabara la Igoma. Igoma limeanzia Igoma mpaka National, limepita National, wamepita Buzuruga, yani barabara limefurika kabisa, ili barabara la kutoka Nyamongoro.
Baadhi ya mabango ambayo yalikuwa yameandikwa kitu gani, ujumbe gani?
Baadhi ya mabango mimi niliyoshuhudia, mabango ambayo yalikuwa yameandikwa ni kuhusiana na tozo.
Ndio.
Ehe, ndo kitu ambacho nilikuwa nikikiona, vijana walikuwa wameshika mabango ya tozo.
Naitwa Salum Selemani Juma, napatikana Nyegezi Stendi. Maandamano nimeona yametoka, yameanzia Buhongwa, yamenipita mimi niko Nyegezi Stendi.
Ndio.
Yana wingi wa watu kwa ujumla wamehudhuria, wako wengi, sio watu wachache, ni watu wengi. Naona wameshiriki maandamano ya amani, kulikuwa na amani, hakuna mshani yoyote wala nani yoyote iliyojitokeza.
Na umejaribu kutazama kwenye mabango yao, labda ujumbe gani umeandikwa?
Ujumbe nilioona, nimeona ujumbe kwa hali ngumu ya maisha kwa Watanzania kiujumla, hususan swala la sukari, umeme, ndio vitu ambavyo nimeona mabango kuu nani iliyoandikwa. Watu kwa ujumla ni wengi, wameitikia ni wengi, walikuwa wamefunga barabara nzima, gari zilikuwa hazitembei, wamezuia, msafara ulikuwa ni mkubwa na watu wengi.
Na katika maandamano hayo pia Willibrod Slaa aliweza kuzungumza machache kuhusiana na kile ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinahitaji au ni nini dhamira yao.
Katika kichwa cha Mtanzania. Panga 19 ya mtu ambaye amepigwa mapanga, nadhani na hakika nyewe mmeona iko kwenye Google. Machozi yalinitoka, sina muda, rais kimya. Hatuwezi kuendelea kuvumilia mambo ya namna hiyo. Sasa hiyo ni kati ya mambo ambayo Sauti ya Watanzania tumedhamiria. Manyanyaso hatutakubali, rasilimali za nchi kutumika ovyo. Aliongea hapa Mwabukusi, alitajwa kwa lugha ya sheria, sijui kwa yule pale. Rasilimali za nchi 2017 zilitungiwa sheria. Samia na wabunge wake wanakanyaga sheria. Hatuwezi kukubali tukaendelea kuvumilia. Muda hauko, kama mtauliza maswali tutajibizana baadaye. Hilo naomba nilimalizie hapa.
Nyanja TV habari.